بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojaribu makabila mbalimbali kuwalingania katika Uislamu na wakubali kumchukua na kumhami ili aweze kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, na kuwa yale makabila mbalimbali tuliyoyataja hakuna hata mmoja ambaye amekubali ombi hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbali na makabila mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania, pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasikii kuhusu yoyote aliyekuja Makka katika Waarabu ambao wana utukufu kwao, bimaana katika kabila lao ni wenye kusikilika, isipokuwa atakwenda kumuona na kumlingania katika Uislamu, kisha amueleze yale alionayo, amlinganie katika Uislamu. Tataja miongoni mwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania katika Uislamu. Tutaanza na Suwaid ibn Samit, kana sha'iran min ahli Yathrib min Bani Amr ibn Auf. Suwaid ibn Samit alikuwa ni mshairi katika watu wa Madina. Alikuja Makka kwa ajili ya haji au umra. Fatasadda lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina sami'a bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kuwa amekuja katika mausim, akamwahi kwenda kumlingania. Fada'ahu ila Allah wa ila al-Islam, akamlingania kwa Allah, akamlingania katika Uislamu. Faqala lahu Suwaid, Suwaid akamwambia, fala'alla alladhi ma'aka mithla alladhi ma'i, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda haya maneno unayozungumza yamefanana yale nilionayo mimi. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama alladhi ma'ak, kwani wewe una nini, na kitu gani? Qala majallatu Luqman, bimaana ana kitabu kimeandikwa ndani yake hikma ya Luqman, Luqman al-Hakim ambaye imetajwa katika Qur'an. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'ridha alayhi, hebu nitajie maneno yaliyo ndani yake. Fa'aradha alayhi, kamtajia moja, mbili, tatu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadha lakalamun hasan, haya maneno aliyotaja ni ya hikma, ni mazuri. Walladhi ma'i afdalu min hadha, lakini mimi nilionao ni mazuri zaidi kuliko hayo ulionayo. Qur'anun anzalahu Allah ta'ala alayya, Qur'an Allah ameniteremshia, huwa hudan wa nur, ni uongofu na ni nuru. Fatala alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alquran, Mtume sallam akamsomea Qur'an. Wadaahu ila alislam falam yab'ud minhu, kamlingania katika Uislamu, hakuonyesha kuukataa Uislamu. Waqala, bali akamjibu, inna hadha laqawlun hasan, haya maneno unanilingania mimi ni maneno mazuri. Thumma ansarafa anhu, kisha akaondoka bila ya kusilimu. Faqadima almadinata ala qaumihi, akarudi kwao Madina. Falam yalbath an qatalathu alkhazraj, sababu alikuwa katika Aus, Na kabla ya Uislamu ilikuwa kuna vita baina ya Aus na Khazraj. Khazraj wakamuua huyu bwana. Fakana rijalun min qaumihi yaqulun inna lanarahu qad qutila wa huwa muslim, watuona ameuawa akiwa katika hali ya kuwa ni Muislamu huyu bwana. Yani tulikuwa tukimuona kwa vitendo vyake na maneno yake alikuwa ni Muislamu wakati alipouawa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Dhimad ibn Tha'laba katika wale aliyowalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, Dhimad ibn Tha'laba, wa huwa rajulun min Azd Shanu'ata min al-Yaman, ni bwana mmoja katika kabila la Azd Shanua anayetoka nchi ya Yaman. Kana sadiqan linnabii sallallahu alaihi wasallam fi al-jahiliya, na huyo alikuwa rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu. Wa kana yarqi min hadhihi ar-rih, na alikuwa akiwazungua watu kutokamana na majini na uenda wazimu. Yeye ni mzunguaji, fanyia ruqya, zunguo lakini la kijahilia. Qadima Makkah mu'tamiran, alikuja Makka kwa ajili ya umra huyu bwana. Fajalasa majlisan fihi. Sasa hawa watu, hebu nenda kasome kwenye tarehe, utaona huyu ankuja umra, hiyo umra amfanyia nani? Hiyo umra ilikuwa nini? Umra si ibada? Walikuwa wakifanya ibada wao, lakini sema katika ibada yao ndani yake wakitia nini? Ushirikina. Lakini walikuwa wakifanya ibada. Bali Abdul Muttalib walipokuja kuvamia kina Abraha na jeshi lake na ndovu, alimwambia mimi naomba unipe ngamia zangu, ama hii nyumba, fa inna lilbait rabb yahmi, hii nyumba ina Mola wake mlezi atailinda, mimi siwezi kuilinda, jeshi lako kubwa, unipe ngamia wangu. Ana rabbu al-ibil, mimi ni mwenye ngamia, mwenye nyumba ataihifadhi mwenyewe. Alikuwa mkusudia nani? Allah. Ndio ashakuwa Muislamu. Mambo mengine mimi huwasikia makhurafi kila nikisoma tarehe hivi nakumbuka, hawa jamaa vipi? Watu wafanya haji, wafanya umra, hawaamini Allah yuko. Hiyo haji na umra wameitoa wapi? Haji na umra wameitoa kwa bakia ya dini ya Ibrahim alayhi salatu wasalam, ilikuwa imebakia, lakini ndani yake wakifanya nini? Wakifanya shirki. Bali wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Wakisema katika haji labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Mtume sallam akiwaambia qat qat, hapo mlipofika tosha, waongeza illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak, isipokuwa mshirika ambaye ni mshirika ni wako wewe, wamiliki na anachokimiliki. Wakamshirikisha Allah katika ibada. Kwa usimsikie mtu akudanganya, maana warongo wa makhurafi. Khurafi mrongo akikwambia kuwa makureishi walikuwa hawaamini Allah yupo, mrongo. Waamini Allah yupo, wakiamini Allah ndiyo muumbaji wao, lakini wakimshirikisha katika ibada. Dhimad ibn Tha'laba amefika Makka kwa ajili ya kufanya umra. Fajalasa majlisan, na hili pia tukio hili litizameni vizuri na msikize vizuri, sababu haya ni katika mambo ya kijahilia ambayo yako mpaka leo. Wakakaa kwenye kikao, fihi Abu Jahal, katika kile kikao yuko bwana mkubwa Abu Jahli, jinga kabisa, liko pale limekaji. Wa Utba ibn Rabi'a wa Umayyah ibn Khalaf, hao ni sanadidu al-kufr, wamekaa pale. Faqala Abu Jahl, hadha ar-rajul alladhi farraqa jama'atana wa saffaha ahlamana, huyu mtu ankuja hapa bwana ameleta furqa baina yetu, amekuja kufarikisha baina ya watu. Unasikia maneno vizuri? Haya maneno ndio yale yale leo yazungumzwa dhidi ya watu wa sunna vile vile. Hao wamekuja kufarikisha baina ya watu. Na kule kina Abu Jahal pia walikuwa wakisema kama wao, wanamfanana maneno yao, kuwa huyu Muhammad amekuja hapa akafarikisha baina ya mkusanyiko. Utafikiri Makureish walikuwa kitu kimoja kabla ya hapo. Makureish walikuwa kitu kimoja? La, hakuna mtu amsikiliza kabila ya mwenzake, kila kabila na kiongozi wake, hawajakuwa kitu kimoja hata siku moja.
Bali wapigana kwa ajili ya sababu tafe kabisa. Kama mfano mzuri Aus na Khazraj. Madina walikuwa wakipigana miaka mingi sana, wakiuana wao kwa wao, na Mayahudi wakitia fitina baina yao, wakitia fitina wapigana wao kwa wao. Na sijui kwa nini mpaka leo watu wasoma katika tarehe kuwa Mayahudi walikuwa wakitia fitna baina ya Aus na Khazraj, na leo kuna makundi ya Kiislamu yatiliwa fitna na Mayahudi baina wao na wao, wauana hivyo hivyo, wafuata yale yale. Mijitu haisomi yani. Ikaona katika tarehe kuna mafunzo makubwa. Aje kafiri baina yenu awapiganisha na nyinyi mwingia tu mapigano, tukubalije tukubalije? Ya akhi, tumia akili. Anayefitini baina yenu nani? Wahid kafir yahudi, wachana naye. Abu Jahal bwana asema wasafaha ahlamana, afanya sisi akili zetu pumbavu, atufanya sisi wapumbavu masafii. Waliosoma wao tu bwana, waliosoma wao ndio wana elimu tu. Ndio leo lugha inayotumiwa na makhurafi na mahizbi dhidi ya ahli sunna. Watu wote wakusoma, waliosoma wao tu. Safaha ahlamana, atufanya sisi wapumbavu, yeye ndio mwerevu tu. Wa adalla man mata minna, akawafanya wale waliokufa wote wankufa katika nini? Upotofu katika jamaa zetu waliokufa kabla ya hapa, sababu walikuwa wakiabudu hivi tunavyoviabudu. Waaba alihatana, akatutukania miungu yetu, awatia aibu miungu yetu, ametutukania miungu yetu. Huyu atukana watu. Angalia vile zafanana zile lugha, lugha za watu wa batil katika kila asri zile zile tu. Yule anayezungumza haki akaambia wewe kazi yako kutukana watu tu, wewe tukana watu yule. Kwa nini? Kwa sababu kuizungumza haki na ukweli. Faqala Umayya, Umayya akachangia, Umayya ibn Khalafa, huyu ambaye atafufuliwa na tariku sala, katika wale watu ambao tariku sala atafufuliwa nao, wa hushira maa Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf. Wa Ubay, yule ni Ubay ibn Khalaf, huyu ni Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf akachangia na yeye. Akachangia na yeye. Akasema ar-rajulu majnunun ghairu shak. Huyu bwana mwenda wazimu, hana shaka kuwa yeye ni wazimu tu anao. Amkusudia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Dhimad fawaqa'at fi nafsi kalimatuhu. Hili neno la kusema mwenda wazimu likaingia katika nafsi. Si raqi. Si tumetaja hapa ni mzunguaji. Asema kama mwenda wazimu yawaletea shida, wacha uwasaidie, mimi nitamzungua, ni utoe ule wazimu wake ili watu wakae na amani, sio si mwenda wazimu. Faqultu law anni ra'aytu hadha ar-rajula la'alla Allah yashfiyahu ala yadayya. Sikiza maneno yake asema nini? Lau kama mimi nitamuona huyu bwana, la'alla Allah, huenda Allah yashfiyahu ala yadayya, akamponyesha. Nani amponyesha? Allah amponyeshe kupitia mikono yangu. Falaqiyahu, akakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad inni arqi min hadhihi ar-rih, mimi nazungua watu bwana, kama una wazimu una majini ya kusumbua, mimi ni mzunguaji. Wa inna Allah yashfi ala yadayya man shaa, na Allah humpa shifa yule anayemtaka kupitia mikono yangu katika waja wake. Fahal laka, wataka nikuzungue bwana? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Akamsomea khutbatul haja. Leo khutbatul haja ikisomwa watu waisikia tu, lakini anaelewa maana yake ajue yale maneno mazito yako ndani yake. Wale walikuwa ni Arabun aqhah, ni Waarabu wanaoelewa lugha ya Kiarabu kisawasawa. Faqala Dhimad ibn Tha'laba, Dhimad aliposikia yale maneno akashtuka, akamwambia a'id alayya kalimatika haula, hebu rejelea tena yale maneno, yarudie tena hayo maneno uliyosema. Fa'aadahunna alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalatha marat, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejeshea khutbatul haja mara tatu, aisikiliza. Faqala, yule bwana akamwambia, laqad sami'tu qawla al-kahana, mimi mmewahi kuyasikia maneno ya makuhani, fortune tellers, wa qawla as-sahara, na maneno ya wachawi, wa qawla ash-shu'ara, na maneno ya washairi, fama sami'tu mithla kalimatika haula'i, wallahi sijawahi kusikia maneno mazuri kama haya niliyosikia kwako. Walaqad balaghna na'usa al-bahr, yafika mpaka kina cha bahari kule ndani, maneno yako mazito sana. Faqala hati yadaka ubayi'aka ala al-islam, nipe mkono wako nakupa bai'a mimi nasilimu leo. Fabayahu, akasilimu sahaba. Faqala lahu Rasulullah sallam wa ala qaumika, chukua bai'a si yako wewe tu. Akachukua fursa hii na watu wako utakaporudi. Qala wa ala qaumi, na pia watu wangu nakupa ahadi, nachukua bai'a kwako, nenda kuwalingania katika Uislamu. Akarudi kwa jamaa zake kuwalingania katika Uislamu. Huyu ni Dhimad ibn Tha'laba radhiyallahu anhu. Katika wale aliowalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi radhiyallahu anhu. وكان رضي الله عنه رجلا شريفا شاعرا لبيبا, alikuwa ni mtu mtukufu tena mshairi aliyekuwa na akili. Raisa kabilati Daus bil Yaman, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kabila la Daus. Kabila la Daus ndio kabila la nani? Ad-Daus. Man min ar-ruwat, ruwat al-hadith as-sahaba, Dausi, Daus min qabila Daus. Ha, nani ajua? Aha, Abu Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, la tansa, tamam. Abu Huraira, Abu Huraira ad-Dawsi. Na huyu Tufail ibn Amr ad-Dawsi yeye ndiyo sababu ya kusilimu Abu Huraira radiyallahu anhu arda. Kwa hivyo ad-dallu ala al-khairi kafaili, pamoja na kwa yeye si yeye alihifadhi zile hadithi zote alizozihifadhi Abu Huraira radiyallahu anhu, lakini ana nasibu katika ajri kubwa anayoipata Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa kuwa yeye ndiyo sababu ya kusilimu sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi alikuwa ni kiongozi wa kabila la Daus Yaman. Qadima Makkah wadhalika ba'da audati an-nabii sallallahu alayhi wasallam min at-Taif. Alikuja Makka Mtume sallam alipokuwa amekwenda Taif akapigwa kwa mawe kule akarudi. Famasha ilayhi rijalun min Quraish, Makuraish walikuwa hawapotezi nafasi, wakiona tu mtu amekuja ni mkubwa katika kabila lake wamkimbilia haraka kwenda kufanya nini? Wakanu la yasma'una biqudumi ahadin min al-arabi alayhim illa istaqbaluhu wa hadharuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wamkimbilia ili kumtahadharisha kutoka maana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wawasafuhu bikulli naqisatin, kisha wamtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila sifa mbovu. Tarehe ina raha bwana, wallahi ya kutuliza roho. Hivi ndivyo ilivyo leo kwa watu wa bid'a dhidi ya watu wa sunna, ndio ilivyo leo. Wale kadha, wale chunga usiende pale, yule kadha, yule hivi, yule hivi. Tuona mtu wa sunna analingania atabandikwa kila sifa ambayo hana, kila sifa ambayo hana. Khashyata an yuslima, waogopea yule mtu asije akasilimu, na hawa waogopea asije mtu akaingia kwenye nini, kwenye sunna. Kwa atahadharishwa kabisa akionekana tu amehudhuria kwenye khutba au msikiti wa ahli sunna salafiyin, hapo hapo mbele, wewe wajua wale masalafi wewe, anenda tutaanza kututukana sasa hivi. Yani kuwatukana maana yake utawacha bid'a. Ukiwacha bid'a wewe watukana watu. Ukiwacha ukisema hii ni bid'a, wewe una matusi makubwa sana, watukana watu. Tasikia hivi. Yani na mtu haambiwi yasema bid'a, yuambiwa yule yuwatukana watu. Yani utafikiri amekaa pale amtukana babake huyu, amtukana mamake yule, amtukana nyanyake yule. Atukana watu maana yake awakataza watu shirki, awakataza watu bid'a. Atukana watu. Ama mashehe wao watoe mavunga na uongo, kisha simame mseme ule uongo sasa jamaa pale mmedanganywa pale. Siona atukana mashehe bana. Mashehe wenu waongo.
Waongo. Na hii imenikumbusha akh mmoja nitumie clip hapa, yule wanasema Abdul Qadir Jilani alipokuwa mchanga, ikifika Ramadhani hanyonyi mchana mzima, hanyonyi. Basi jamaa hamkomi nyinyi kwa urongo. Jamaa, yani mwafanya wale watu wanaosikiza wajinga, hawaelewi. Yani mtoto mchanga mwezi mzima hanyonyi huyo. Jamaa, sasa hii tuicheke ama tuseme mashallah alizungumza mwana wa chuoni, alizungumza mrongo, maelewa, kadhab. Tena huyu ingelikuwa ni katika zile zama za upokezi wa hadithi angeitwa dajjalun min ad-dajajila, yani ile ya juu kabisa, ile ta'an na jarh ya juu kabisa. Sadala ati mtoto mchanga hanyonyi kwa sababu inaingia Ramadhani, mchana mzima hanyonyi. Unaona? Si ajabu, kwa sababu kuna mwingine pia niliwaambia juzi, asema ikiingia Ramadhani hali tena wala hani mpaka siku ya Eid, hali wala hani, wafunga mwezi mzima. Elewa vizuri, si ati ifika wakati iftari yafuturu, aunganisha zile siku, sijui wali gani, aunganisha zile siku. Hataki sunna ya Mtume sallam ya kufuturu mapema wala kula daku, hana haja. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Wali hajui kama kwenye sahur kuna ajr, wali hajui kama kufuturu mapema wapata ajr. Ndio nikumbusha sema wali wa Shakahola. Hawa si ndio kina Shakahola hawa? Si ndio hawa mawali wa Shakahola hawa? Waambiwa wasile. Sasa nyinyi walaumu Shakahola kule, sio aitwa nani yule aitwa nani? Mackenzie. Mackenzie eh? Mumlaumu ule, kumbe wako kina Shakahola huko makhurafi. Waambia watu mtoto mchanga hanyonyi Ramadhani nzima, kuna kazi hapa. Mnataka kupeleka watu Shakahola nini? Asome Waislamu si ya Shakahola. Inakula daku, inakufuturu, ina... Sasa hizi ukizisema hizi waambiwa wewe bwana watukana watu. Kama matusi basi tunayo, kama haya matusi basi tutaendelea hivi hivi biidhnillah. Hakuna siku utashika, sijui utashika mdomo usizungumze. Mukisema urongo tutasema kwa watu nyi warongo. Wewe una wazimu wewe, mtoto ataketi mwezi mzima nyonyo, akili yako nzima wewe. Tena tujituzimali nka pale laitikia Abdulkadir Jilani bwana mwezi mzima Ramadhani kwa hanyonya asubuhi, asubuhi paka jioni, sio? Amfunga. Katafuteni wajinga kama nyinyi. Hii story hata ukimwambia mtu yule marungi ataikataa. Wacha mtu yuko msikitini ankaa. Mtu ankaa na jikati lake yuko kwenye nahwa, ukamwambia atakwambia do utanrusha nahwa wewe. Atakwambia hivyo na ala marungi. Hakuna mtu aweza kukubali upuzi kama huu. Hebu turudi hapa. Hawa jamani wapuzi sana shekhe. Mtu hana mazungumzo mengine kudanganya watu shekhe. Sema mavunga zimia. Tena Jelani huyo huyo alipokuwa mchanga huyo huyo hali mchanga hanyonyi kabisa. Salala. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi apewa maneno sasa, ambiwa wale watu kadha, yule mtu kadha, yule kadha. Azungumzwa nani hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asingiziwa kila aina ya balaa ambayo hana sababu, auambia watu wasiabudu masanamu, wamwabudu Allah peke yake, wawache mambo ya kijahilia, wafuate dini ya Uislamu. Ndio makosa yake alionayo. Wasema faqalu lahu ya Tufail, ewe Tufail, kama mpa nasaha, innaka qadimta biladana, wewe umekuja kwetu hapa, wa hadha ar-rajulu alladhi baina adhhurina qad a'dhala bina, na huyu bwana ambaye yuko na sisi hapa ametuchanganya kabisa, amezidi sana, mambo yetu ameyafunga yote, hatuna raha. Waqad farraqa jama'atana, ameleta furqa baina ya jamaa yetu, leo watu wasikizani. Washattata amrana, jambo letu amelisambaratisha. Wa inma qawluhu kasihr, maneno yake ni kama uchawi, ukisikiza tu utamfuata. Sheikh Abdul Razzaq siku moja aeleza kwenye darsa, alikutana na bwana mmoja ameletwa mbele yake, Aomba mawali, aomba, afanya shirki yani. Sasa akawa yozungumza na yeye, asema mimi namnasihi yule bwana, maana ankuja na mwenzake, kama vile twende kwa shekhe pale tukamuulize, unaona. Kwani wafanya? Akamwambia mimi naomba kupitia wali fulani wali fulani. Akamwambia makosa, Allah yasema kadha, Allah yasema kadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kadha. Akamtolea aya na hadith kumkataza ile jambo. Asema yule bwana akamwambia, mimi nilionywa kutoka nitoke kule kwetu, niliambiwa wale mawahabi usiwasikilize ukienda Saudia, na tena hatari yao watumia aya na hadithi tu, wao wabaya kweli kweli, wasema qala Allah qala rasuluhu, siuelewa. Na leo ndo nahakikisha kumbe kweli nyinyi mwasema qala Allah qala rasuluhu, watu wabaya sana nyinyi, na ndo akakataa haki, sijui muelewa. Sasa hawa jamaa wamwambia yule bwana, wa inna ma qawluhu kasihr, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama uchawi, usimsikize yule. Yufarriqu baina ar-rajuli wa baina abihi, afarikisha baina ya mtu na baba yake, wa baina ar-rajul wa baina akhihi, na mtu na ndugu yake, wa baina ar-rajul wa baina zawjatihi, na mtu na mke wake. Wa inna nakhsha alayka wa ala qaumika ma qad dakhala alayk, sisi tukuogopea tosha yaliyotupata sisi, asije akakupata na wewe na watu wako, chunga. Fala tukallimhu, usizungumze naye yule, usimzungumzishe. Wala tasma'anna minhu shay'an, wala usimsikilize chochote anachokisema. Kimsikia yasema kimbia. Do, wewe ukielezwa kuhusu huyo mtu hivyo sema nini? Kuna bwana mmoja amenifuata mimi, ananiambia bwana, kuna jamaa amekuja bwana nieleza kitu kuhusu wewe, nazungumza mimi kuhusu wewe, lakini mimi ninamwambia yule, huyu bwana namjua, nitakwenda kumuuliza. Sema muulize. Asema bwana yule akiswalisha kule msikitini kule, huwa yuwapita kwenye safu, kama wewe unyoa ndevu akwambia wewe mwanamke kwenda nyuma, usiketi na wanaume. Yani mimi nasema hivyo. Aha. Na kama mtu ameweka suruali ndefu kanzu ndefu chini imepita majicho mawili, pia anamwambia wewe mwanamke kwenda nyuma, usikae na wanaume hapa mbele. Mimi nasema hivyo. Asema na yuwazungumza na wale waliokaa pale wamwamini. Salala, mwanzo si uje. Wanaoswalisha hapa ni nani? Wanaoswalisha hapa wanafunzi. Hata kama niko si sana kuswalisha. Alafu lini mwanzo akili yako timamu wewe utamwambia mwanamume wewe mwanamke mtawachwa? Huyo mwanamume atakubali? Eti mwambia mwanamume kwa sababu amvaa nguo ndefu chini, wewe mwanamke, akili yako nzima itakuwa si imamu tena, umwenda wazimu. Lakini hawana haya makhurafi hawa, wallahi hawana haya shekh. Lolote bora wewe wamtahadharishe mtu asisikilize ile sunna, chochote atambandika mtu. Kwani wakati ule nyuma kule Masjid Mulla pale, jamaa wasema pale Masjid Mulla kuna mtu anketi mlangoni na makasi. Hamjasikia hizo story? Akiingia tu mtu na suruali yake ndefu yakatwa pale, kisha mbwa ingia ama toka, tunakata hapa. Salala, hata jeshi pia hawafanyi hivyo, atafanya mtu msikitini jamaa? Mbona yani hivi tena waweza kumwona mtu shekhe bwana awadanganya watu wazi. Sasa kitu kibaya ambacho wasema kime backfire ni kuwa wale watu waenda kuhakikisha, sema msikiti kata watu suruali, wacha nende nikaswali, nikimuona si nitaenda zangu. Akifika kuta watu waswali kama kawaida, wamaliza kuswali kimya, waenda zao. Ah, mbona sioni zile makasi? Ah, kumbe uwarongo. Sasa hapo ndio yamfanya mtu ile curiosity sijui yuwataka kujua kwani hawa wana nini, hebu na mimi nisikize. Na sisi tuwaambia kitu kimoja, wallahi binadamu ameumbwa asili yake aipenda haki. Siku akisikia ya maneno atayafuata, akisikiliza ile haki ataifuata. Na nyinyi kitu kikubwa mnachokifanya chaitwa advertisement. Kila mkizungumza ndio mwawafanya watu wafanye nini? Binadamu wako hivyo, akiambiwa usiende pale ndo kwani kuna nini? Hebu ngoja nikaone. Pale anapoambiwa usiende pale ndo yuenda. Sasa wakati mwingine Allah aleta sababu zake nzuri sana. Wamuona jamaa akikaa tu yazungumza, hawa mawahabi, hawa mawahabi, kumbe ndio yafanya advertisement.
Hata kama mtu alikuwa hajawahi kusikia kuhusu hao watu, yeye ndio yowatangaza waja sasa. Asikiliza kuta maneno sivyo vile nilivyoambiwa, ndio iwejua ile haki. Sasa Makoreisho walikuwa wakifanya hivyo. Huyu bwana ashatishwa, ashaambiwa maneno haya, usimsikilize huyu bwana. Qala Tufail, Tufail asema fa wallahi ma zalu bi ay ma zalu yukhawifuni hatta ajma'tu an la asma'a minhu shay'an wala ukallimahu. Jamaa hawakuacha kunitia hofu, wakanitia mpaka sasa simsikilizi wala sitaki hata kumuona huyu mtu wala sitomsikiliza. Wa hatta hashawtu fi udhunayya hina ghadawtu ila almasjid kursufan, mpaka nilipokuwa nenda msikitini asubuhi nikatia pamba ndani ya masikio yangu, yani hata bahati mbaya nikapishana naye wasoma mambo yake huko, nisisikie uchawi bwana, nisisikie. Faraqan min an yablughani shay'un min qawli, kwa hofu nisije maneno yake akanifikia. Wa ana la uridu an asma'u, na mimi sitaki kumsikia. Qala at-Tufail faghadawtu ila al-masjid, asubuhi nkarauka nenda msikitini fanya ibada zao. Fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli 'inda al-Ka'ba, mara namkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama yuwasali kwenye al-Kaaba, nje al-Kaaba pale yuwasali. Qala faqumtu minhu qariban, na mimi nikasimama karibu na yeye. Fa aba Allahu illa an yusmi'ani ba'd qawlihi, Allah akakataa isipokuwa lazima yaingie baadhi ya yale maneno kwenye masikio yangu, na pamba zangu yale maneno yakafika ndani ya masikio yangu kayasikia. Qala fasami'tu kalaman hasanan, nikasikia maneno mazuri sana. Faqultu fi nafsi wa thakla ummi, na mamangu anikose. Hii sikujiapiza, ni maneno atumia Waarabu. Mbona mimi nitaka kuwa mpumbavu namna hii? Wallahi inni la rajulun labibun sha'irun ma yakhfa alayya alhasan min alqabih, mimi ni mtu mshairi mwenye akili timamu, naweza kupambanua hili la sawa, hili si la sawa. Fama yamna'uni an asma'a min hadha ar-rajul ma yaqul, kitu gani chanizuia mimi nisimsikize huyu bwana yuwasema nini? Fa in kana alladhi ya'ti bihi hasanan qabiltuhu, ikiwa yale maneno anayozungumza ni mazuri nitayakubali. Wa in kana qabihan taraktuhu, na ikiwa ni maneno mabaya nitamwachia mwenyewe. Qala famakathtu hatta ansarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila baitihi fattaba'tuhu, nikakaa pale mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kufanya ibada zake yuenda nyumbani, mimi nikamfuata nyuma mpaka nyumbani kwake. Hatta idha dakhala baitahu dakhaltu alayhi, alipoingia nyumbani kwake na mimi nyuma yake kaingia. Faqultu, kamwambia ya Muhammad, inna qaumaka qad qalu li kadha wa kadha lilladhi qalu, watu wako wameniambia moja mbili, wale maneno waliomweleza akawa wamueleza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawallahi ma barihu yukhawifunani amraka hatta sadadtu udhunayya bikursufin lialla asma'a qawlak, wallahi wale jamaa wamenitisha wakanitisha mpaka nikatia pamba kwenye masikio nisisikie maneno yako. Thumma aba Allahu illa an yusmi'ani qawlak, lakini Allah amekataa isipokuwa lazima anisikilizishe maneno yako, nikayasikia. Fasami'tuhu qawlan hasanan, nikasikia maneno mazuri sana. Fa'rid alayya amrak, hebu nieleze ili jambo lako, nifunulie haya mambo, wewe walingania katika nini? Qala fa'arada alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alislam, Mtume sallam akamueleza kuhusu Uislamu. Watala alayya alquran, akanisomea Quran. Fala wallahi ma sami'tu qawlan qattu ahsana minhu, wallahi sijawahi kusikia maneno mazuri matamu kama hayo, sijawahi kusikia maneno mazuri kama hayo. Wala amran a'dala minhu, sijasikia maneno na amri ambayo ina uadilifu kama yale maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aslamtu wa shahidtu shahadata alhaqi, hapo hapo nikasilimu, hapo hapo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikasilimu. Wa qultu ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, inni mru'un muta'un fi qaumi, mimi ni mtu ambaye natiiwa kwa jamaa zangu, nikirudi kule wale watu wote watanifuata mimi. Wa ana raji'un ilayhim, narejea kwao sasa. Wada'ihim ila alislam, na nitawalingania katika Uislamu.
Fad'u Allah an yaj'ala li aya, muombe Allah anijalie mimi ishara ya kuonyesha ukweli wa yale niliyokuja nayo. Takunu li aunan alayhim fima ad'uuhum ilayhi, ili iwe ni msaada kwangu katika kile nitakachowalingania. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ij'al lahu aya, ewe Allah mjalie huyu ishara ya kuonyesha ukweli wa yale aliyokuja nayo kwa watu wake. Alipomwombea hii dua, At-Tufail akaondoka arejea wapi? Kwao. Tutaendelea kesho inshallah, wakati umesonga. Najua msema sungetumalizia kesho inshallah. Kesho usikose, to be continue. Kesho inshallah nitawaeleza aliporudi kwao ilikuwa aya gani amepewa na alijibiwa nini na watu wake. Hayo tutazungumzia kesho inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.